Putin alimtega rais wa Marekani Joe Biden, naye ameingia kichwa kichwa. Au Urusi imeitega Marekani na Marekani bila kujua imeingia kichwa kichwa. Karibu sana. Mimi kwa majina yangu naitwa Isaya Benson Mwakilembe. Tutakuwa tunachambua mambo mbalimbali hapa, hasa kuhusiana kwanza yanayohusu uzalendo na ukuu wa Mwafrika. Lakini kwa sasa tupo katika mgogoro, kuangazia mgogoro wa Ukraine na Urusi, vita hivi kati ya Ukraine na Urusi. Kwa hiyo kuna kitu ambacho watu hawakielewi ni kuwa Putin ni genius sana sana sana. Yule jamaa ana akili usipime. Yani Putin, Vladimir Putin ni kiongozi mwenye akili haujawahi kuona. Na haya nayoyaongea utayaelewa tu hivi ninavyoendelea kuongea hapa. Wewe endelea kufuatana nami hapa. Na hii vita Putin kwenda kuianzisha pale Ukraine, lengo hasa lilikuwa sio Putin kuichukua nchi ya Ukraine. No. Lengo ilikuwa ni Putin kuidhoofisha nchi ya Ukraine, lakini wakati huo anayelengwa ni nani? Ni Marekani pamoja na NATO. Sasa ni kwa vipi au kivipi? Ngoja nianze hapa kukuelewesha kitu kimoja uweze kukielewa, kwa sababu tunachambua haya mambo kuhusiana na sasa yanayoendelea pale kati ya hiyo vita ya Urusi na Ukraine. Kwa hiyo uweze kuelewa vizuri. Ni hivi kuwa miaka 1970 kuna ishu ilitokeaga ya mafuta, au niseme kuwa mafuta yalikuwa ni shida duniani. Yani kulitokea ishu ya mafuta ikawa ni shida duniani. Kwa hiyo Marekani alichoamua ukifanya, akaenda kuingia mkataba na Saudi Arabia, na alipoingia mkataba na Saudi Arabia wakaandikishana kuwa Marekani atakuwa anatumia dola, US dollar, kununua nini? Kununua mafuta kule kwa Saudi Arabia. Lakini sio Marekani tu, yani waliandikishana kuwa manake mtu yeyote anayetaka kwenda kununua mafuta pale Saudi Arabia anatakiwa atumie dola. Nafikiri naeleweka vizuri. Kwa hiyo wakaandikishana hivyo. Kwa kila mtu yeyote aenda kununua kule lazima akonvert pesa zake, alafu hizi pesa zikae kwenye mfumo wa dola, alafu aende akanunue nini? Akanunue mafuta kule Saudi Arabia. Kwa hiyo sasa na Marekani huyu huyu sasa wakaanzisha kitu kinaitwa petrodollar. Petrodollar, yani ndo mfumo, yani walianzisha petrodollar system. Mfumo huo ulikuwa unaitwa petrodollar system. Kwa hiyo walipoanzisha hivyo, manake kuwa wewe ukitaka kwenda kununua mafuta ni lazima fedha yako uweze kuichange into dollars, alafu uende ukanunue mafuta wapi? Uende ukanunue mafuta Saudi Arabia, hizi nchi za Kiarabu. Kwa hiyo hiyo imeenda na imekuwa iko unchallenged kwa muda wa miaka 50. Umeona, kuanzia mwaka 1970 huko. Kwa hiyo imekuwa unchallenged kwa muda wa miaka 50. Na watu baadhi waliojaribu kuchallenge huo mfumo, mfano mmojawapo aliyejaribu kuchallenge huo mfumo alikuwa ni Saddam Hussein. Na Saddam Hussein hatuko naye duniani, walimuua kwa sababu alijaribu kuchallenge huo mfumo, hiyo system. Umeona, kwa sababu yeye mafuta pale Iraki alisema hataki kuuza kwa dola, bora yuko tayari awauzie Waarabu wenzake na kwa fedha ile ya Kiarabu. Wamarekani wakaenda wakamnyonga haraka. Lakini mtu mwingine aliyechallenge huo mfumo alikuwa ni Muammar Gaddafi, Kanali Colonel Muammar Gaddafi wa Libya, ambaye naye aliwaambia Wamarekani kuwa nikiwauzia mafuta na gesi sitaki mniletee dola, nataka mniletee dhahabu, tufanye exchange. Kwa hiyo ukumbuke miaka hiyo 1970 kitu kilichokuwa kimefanyika ni kuwa yani Wamarekani wanapeleka dola pale Saudi Arabia, alafu wao wanachukua mafuta wanaondoka nayo. Kwa hiyo hiyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo sasa hiyo imebaki miaka 50 imekuwa unchallenged, hiyo petrodollar system. Yaani huo mfumo umekuwa unchallenged. Hakuna mtu ambaye ameenda kusema sasa hapana, tuanzishe mfumo mwingine. Na wote walionekana kufanya hivyo waliuawa. Ndo kama hivi Saddam Hussein aliuawa, akaja Gaddafi wa Libya naye wakaja wakamuua kwa sababu walijaribu kuchallenge. Sasa imetokea sasa hapa Putin sasa ameenda amewazunguka hawa Marekani. Na kuwazunguka kwenyewe ameenda kuanzisha vita Ukraine, na alijua kabisa kwa sababu kuna mfumo walimuwekea mfumo vikwazo kwenye mfumo unaitwa SWIFT. Nafikiri wale wanaojua SWIFT ni nini, labda tungeiangalia kidogo hapa. SWIFT ni nguzo muhimu sana ambayo tunaweza kusema amini, au kama mshipa wa kifedha wa kimataifa ambao unaruhusu uhamishaji laini na wa haraka wa pesa kuvuka mipaka. Inamaanisha yani kirefu cha SWIFT ni Society for Worldwide Interbank Financial Telecommunication ndio kirefu cha SWIFT. Nirudie, kirefu cha SWIFT ni Society for Worldwide Interbank Financial Telecommunication. Ndio hii, ndio kwa kirefu chake iko namna hiyo. Kwa hiyo hii SWIFT sasa, huu mfumo waliuunda wa Marekani, ni mfumo wa Kimarekani uliokuwa umeundwa na nini wa Marekani. Na hii SWIFT iliundwa mwaka 1973 na ina makao makuu yake yako Ubelgiji. Kwa hiyo ndivyo hivyo niseme kwamba inaunganisha benki au taasisi hizi za kifedha au benki na taasisi 11,000 katika zaidi ya nchi 200. Kwa hiyo sasa alichokifanya sasa huyu Vladimir Putin, ndio maana nasema Vladimir Putin ana akili haujawahi kuona. Yule jamaa ufahamu wake sio wa level hizi za hawa viongozi wengine. Kwa hiyo alichokifanya sasa Putin kwenda kukorofisha pale, alikuwa anajua outcome itakuwa namna gani. Alikuwa anajua atawekewa vikwazo vya kiuchumi. Alikuwa anajua ataondolewa kwenye system hii SWIFT. Alikuwa anajua kabisa kwenye mfumo huu Putin alikuwa anajua ataondolewa. Lakini hii yote alikuwa anataka kufanyaje? Alikuwa anataka kuua sasa hii petrodollar system kwa namna ambayo si kama ile wakina Gaddafi walikuwa wanajaribu kuchallenge au wakina Saddam Hussein. Yeye aliamua kufanya hivyo, yani kwenda kuivamia Ukraine akidai kuwa nini Ukraine wasifanye mapatano na NATO, lakini pia akidai kuwa anapinga upanuzi wa NATO kule katika nchi ya nini, nchi ile ya Ukraine. Kwa hiyo hasa hilo eneo hilo alikuwa anapinga hiyo. Kwa hiyo sasa kitu alichokifanya Vladimir Putin kwenda kuvamia pale, alikuwa anajua kabisa nitawekewa vikwazo vya kiuchumi, na alijua kabisa nitawekewa vikwazo kuondolewa kwenye mfumo wa nini hiyo system ya SWIFT. Alikuwa anajua kabisa na akataka kuchallenge. Lakini unajua sasa ni nini kilichotokea? Kilichotokea ni kwamba walipomuondoa kwenye mfumo wa SWIFT wa malipo ya kifedha, hizi taasisi za kifedha na benki na taasisi mbalimbali, walipomuondoa kwenye huo mfumo wa SWIFT, naye juzi juzi amekuja na ya kwake akasema mtu yeyote anayetaka kuja kununua mafuta au gesi asili hapa Russia, anachotakiwa kukifanya anatakiwa alete yani anunue kwa rubles, maana ndo hela wanayotumia wao. Kwa akasema anunue kwa hela ya Kirusi ambayo ni rubles. Kwa hiyo na ile fedha ikajikuta tu imepanda thamani kuliko dola, kuliko euro. Na unaona Waingereza wakaanza kulalamika kuwa hapana, makubaliano yetu yalikuwa sisi tutanunua mafuta kwa nini, kwa pound. Lakini yeye amewaambia okay, sasa kama mnanunua mafuta kwa paundi, kwani tulikubaliana mniwekee vikwazo vya kiuchumi? Kwa hiyo unaona akili ya nani? Akili ya Putin. Lakini ukiacha hiyo sasa kwamba amevuruga ile nini, ile petrodollar system, na ukiacha hiyo ni kuwa sasa hivi pale Saudi Arabia wameanza kunini, wameanza kupokea fedha yani nje na dola. Yaani watu wakuja kununua mafuta wameanza kupokea hizo rubles, wanapokea yuan ya China na wanapokea rupees ya India. Kwa hiyo wameanza kupokea hizo yani sasa hivi kwa sababu mwanzo ilikuwa hauwezi ukaruhusiwa eti uende na yuan ya Kichina kwenda kununua mafuta Saudi Arabia. Lakini sasa hivi ilipofikia mahali sasa hivi Saudi Arabia pale wanaenda wananunua na hizo fedha. Na ukumbuke hawa ni washirika wakubwa sana wa Vladimir Putin. Na juzi kuna makala hapa tulipandisha kuhusiana na washirika wa Putin ambaye ni Kim Jong Un wa Korea Kaskazini, lakini kuna India, alafu kuna China na Pakistan na Afghanistan. No, not Afghanistan, Iran, Pakistan na Iran. Kwa hawa watu walikutana, na walipokuwa wamekutana kwenye hiki kikao, na mwenyekiti wa hiki kikao alikuwa ni Xi Jinping, rais wa China, ambao wao walijadiliana kwa sababu ilikuwa Korea Kaskazini, China, ilikuwa India, ilikuwa Pakistan, lakini na Iran. Kwa hiyo hawa walipokutana wakasema kuwa NATO wakijaribu kuingilia vita kati ya Urusi na Ukraine, na sisi tutakachokifanya tutaingia hapo kwenye hivyo vita. Kwa sababu wao walichokiongea wakasema kwa hivi vita ni vita vya wale pale. NATO kinawawasha nini? Wanataka kwenda pale kufanyaje? Tena Korea Kaskazini aliongea, maana kwenye huo mkutano aliyekuwepo ni waziri mkuu wa Korea. Na ndo aliongea kweli, anaitwa Kim nani yule bwana. Lakini aliongea akasema tena sisi tunawachukia sana Wamarekani. Ndicho alichokiongea yule waziri mkuu wa Korea, Korea hii ya Kaskazini. Kwa hiyo unaweza ukaona, lakini mtu mmoja hapa akawa anabisha, nyinyi taarifa Zenu ni za uongo. Kwanza mtuambie chanzo, taarifa mnazitoaga wapi? Ni kwa sababu akili yako wewe imefocus na nini, media za kimagharibi, ndio maana unapinga. Na akawa anasema kuwa hamna hawa bwana, uchumi wao ni mbaya. Sasa uniambie, India inafadhili baadhi ya nchi huku Afrika. Mtu mwenye uchumi mbaya, mtu mwenye uchumi mbaya atafadhili nchi zingine za Afrika? Okay, ukiacha hiyo, tuende tena kwa nini, kwa Korea Kaskazini. Anasema Korea Kaskazini uchumi wake ni mbaya. Ni mtu gani ambaye ni masikini mwenye uchumi mbaya mwenye kutengeneza kombora ni ICBM, Intercontinental Ballistic Missile? Ni masikini gani mwenye uwezo wa kutengeneza bomu la kutoka bara moja kwenda bara lingine? Yani huyo mtu unamuita masikini? Haya, amesema Irani na yenyewe uchumi wake ni mbaya. Okay, Irani ndo huyu unaona wanamuwekea naye vikwazo vya kiuchumi kwa sababu ya silaha za nyuklia. Ana nini? Anatengeneza nini? Nuclear party. Sasa okay, ni watu gani hao? Masikini ni nyinyi ambao huwa siku zote mko nje kwenda kuomba nini? Kuomba misaada. Afrika huku, nchi za Afrika ndio hizi ukisema masikini ndio hapo tunasema sawa. Afrika sisi ndio masikini ambao kila kukicha viongozi wa Afrika wako bize kwenda kuomba nini? Kwenda kuomba misaada nje. Lakini wale watu wanajiweza sana, na usione hivyo, wanajiweza kweli kweli. Kwa hiyo Putin unaona washirika wengi, ana India, ana Serbia, ana Belarus ya mtaalamu Alexander Lukashenko, ana hii Korea Kaskazini ya Kim Jong Un, ana China ya Xi Jinping, ana Irani, ana nini Pakistan na washirika wengine wengine. Kwa hiyo sasa kitu nachotaka kukiongea hapa kuwa Putin alikuwa anajua matokeo ya hivi vita ni alikuwa anataka kutoka kwenye nje ya ule mfumo ule wa hiyo petrodollar, ndio anataka kutoka kwenye huo nini huo mfumo. Kwa hiyo ndio maana unaona hata mafuta yake kule walikuwa wananunua kwa dola, una convert in dollar au kwa pound au kwa euro, uweze kuconvert kwenye hizo nini hizo tatu, kwa sababu najua wale ndo wanatawala ulimwengu by the way. Kwa hiyo unaweza ukaconvert hizo tatu alafu ukaenda ukanunua either kwa euro au kwa dola au kwa pound, ndio unaenda kufanyaje kununua pale mafuta. Kwa hiyo sasa baada ya wao kuweka vikwazo vya kiuchumi, yeye amewaambia kuwa mtu anayetaka kuja kununua mafuta hapa anatakiwa aje na rubles, era ya nini? Era ya Urusi. Kwa hiyo ile fedha imejikuta imepanda thamani. Lakini kitu kingine, Wamarekani kumuondoa kwenye mfumo wa SWIFT, ina maana wamempa ruhusa kubypass zile Visa card. Na akifanya hivyo manake sasa hivi ataenda kutumia mfumo wa nini? Mfumo wa China, ambao mfumo wa China ni Union Pay, ambapo huu mfumo China amejitanua nchi kama 180. Ukumbuke mfumo wa SWIFT uko kwenye nchi 200. Na China huu mfumo wa Union Pay wa kwake umejitanua, ambao sasa wao wanatumia yuan, fedha ya Kichina, ambao umejitanua kwa nchi 180. Kwa ndio maana tunasema Vladimir Putin ana akili sana sana, haujawahi kuona. Na ameenda kuanzisha pale vita, sio nia yake kuchukua Ukraine. Nia yake ilikuwa ni kuondoa huu mfumo sasa wa nini wa petrodola ambao ndio kwa miaka 50 umeendelea kuifanya dola imekuwa na nguvu sana duniani, na sasa hivi huyu nini ya dola inaenda kushuka. Ndio maana nakumbuka maneno ya rais wa 45 Donald Trump aliongea maneno haya akasema, Marekani tangu imeanza kuongozwa na viongozi au marais 46 haijawahi kupata rais mpumbavu kama huyu aliyeko sasa hivi pale madarakani. Kwa nini? Kwa sababu hafikirii. Na kitu alichokiongea alidai kuwa yeye angekuwepo madarakani hivi vita visingepiganwa, kwa sababu Trump anaonekana alikuwa anajua aim ya Putin kwenda kuvamia Ukraine ilikuwa ni awekewe vikwazo hivi vya kiuchumi huku kumuondoa kwenye ule mfumo wa SWIFT na kuua ile petrodollar system. Alafu wakishaua hiyo petrodollar system, baadaye sasa aanzishe mfumo wa kwake ili fedha yake aipandishe juu hiyo rubles. Ndivyo ilivyokuwa. Ndio maana inaonekana sasa Trump alikuwa amejua huu mpango, ndio maana akasema kuwa huyu rais wa Marekani ni mpumbavu kwa sababu hajui ni nini anachokifanya. Na sasa hivi dola imeshuka kwa ile fedha ya nini? Fedha ya Urusi imeenda juu, rubles imeenda juu zaidi kuliko dola, kuliko euro. Kwa hiyo unaweza ukaona, ndio maana nakwambia Putin ni mtu ana akili sana kichwani, haujawahi kuona. Putin ni mtu yuko smart sana kichwani kuliko kawaida. Ndio maana nakwambia hivi. Na juzi hapa nikiwa namalizia, nakumbuka kuna interview moja ambayo Donald Trump alikuwa amefanyiwa na mwandishi mmoja, akamuuliza kuwa wewe unamuelewa Putin?
Akasema yes, namuelewa sana kwa sababu ni kiongozi shupavu sana. Akamwambia no, lakini yule ni muuaji. Akasema a mimi simuelewi kama muuaji. Akasema yule ni muuaji. Akaambia hapana, kama ni swala la uuaji sisi sote ni wauaji. Kwa nini? Kwa sababu akasema hata Marekani pia tumeua sana. Na sasa mwandishi anamuuliza kwa nini? Akasema nenda kaangalia Iraki, nenda kaangalia Afghanistan, nenda Libya, tumeua sana. Ile interview ikawa imeishia hapo. Kwa hiyo unaweza ukaona. Kwa hiyo mtu unayeshabikia usishabikie kwa ushabiki tu, unatakiwa uelewe kuwa nini huyu Putin alikuwa na lengo gani nyuma ya pazia, alikuwa anataka kufanya nini, lakini lengo lake limeweza kutimia, na rais wa Marekani akaingia kichwa kichwa, kwa sababu hii vita Putin ilikuwa mpango hasa, sio Ukraine, no, mpango ilikuwa ni kumwangusha nani? Kumwangusha Marekani kwenye hii mifumo yake hii ambayo ameweka mizizi na dola imeendelea kuwa na nguvu. Sasa Biden ataenda kuliangusha lile taifa la Marekani, na taifa la Marekani ndio taifa ambalo ni super power duniani, lakini ataenda kuliangusha kwa sababu ya maamuzi yake ya kipuuzi na ya kipumbavu. Nakushukuru sana mwana IBM, na hapa tunaendelea kukuletea makala mbalimbali na uchambuzi mbalimbali kuhusiana na kinachoendelea pale Urusi na Ukraine na vile vita vya Urusi na Ukraine. Asante sana.